Sasa tuelekee kwenye mji wa Eldoret. Hivi majuzi mji wa Eldoret ulipendekezwa kupandishwa hadhi ili uwe jiji, na kwa sasa mchakato umeanza ili kuwafikia hayo. Lakini je, mji huo uko tayari kuwa jiji? Una miundo msingi inayostahili na umeafikia vigezo vinavyostahili? Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka amezungumza na wataalamu na mipangilio ya ujenzi pamoja na wenyeji na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Baada ya miezi 6 ya kupokea maoni kwa wadau mbalimbali kutoka kaunti ya Uasin Gishu kuhusu kupandishwa kwa hadhi ya mji wa Eldoret kuwa jiji, hatimaye jopo lililopewa jukumu hilo lilipendekeza kuwa mji wa Eldoret umeafiki vigezo vinavyostahili ili kupewa hadhi hiyo.
In accordance with Section 5 of the said Act, do hereby recommend the elevation of Municipality of Eldoret to a city status, having met all the requirements of the law.
Tangazo liliwasisimua wengi wakiwemo viongozi wa kaunti.
Even national government, they will give us some good support so that we can move on with our programs.
Eldoret being conferred the status will give us an opportunity for investment.
County Assembly nayo ikikubali hiyo ripoti, basi wataituma kwa Senate ambapo pia wataiongelea. Wakikubali wataipea rais, ndio tupewe ile inaitwa grant of charter for to become a city.
Je, ni vigezo vipi ambavyo vinastahili kuafikiwa ili mji upandishwe hadhi?
They will always ask, how many universities do you have? You'll find that within this particular neighborhood, we have quite a number of institutional educational institutions. Then apart from that, the other aspect that is unique is also the topographic scenario of Eldoret. Like now we have the Southern Bypass, which runs from all the way from Chebulaskei all the way to this place called Maili Tisa.
Kulingana na wataalamu wa mipangilio, manispaa ya Eldoret imeafikia vigezo kadha wa kadha ambavyo vinaiwezesha kupandishwa hadhi ili kuwa jiji. Hata hivyo, kuna baadhi ya mambo ambayo yanafaa kuboreshwa.
Tuseme mambo ya drainage kwanza, hasa wakati ikinyesha maji inajaa town. Hiyo sasa, hiyo ninaona kama bado.
Hapa Eldoret kuwa city bado. Ni kuona kwangu wangepea tu tuseme miaka 10 ndio at least wafungue ikuwe city.
Aidha, kudhibiti uchafu na maji taka viungani mwa mji wa Eldoret ni baadhi ya changamoto ambazo zitastahili kushughulikiwa. Gabriel Kudaka, NTV.